Asifiwe sana. Ujumbe wetu wa asubuhi ya leo unasema kufunguliwa. Mwambie jirani yako kufunguliwa. Hebu mgeukie jirani yako umwambie kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kufunguliwa, mara nyingi anafunguliwa mtu ambaye aliyefungwa ndiye ambaye huwa anafunguliwa. Au kwa namna nyingine tunasema anayefunguliwa ni mtu ambaye aliyefungwa ndani ya gereza. Anayefunguliwa ni mtu ambaye aliyopo ndani ya gereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yako magereza ambao yako kwa niaba ya kufunga wanadamu, ambao hao ni magereza shetani ameandaa, na ni magereza mbalimbali kwa ajili ya kufunga watu, na watu ambao pengine wanajua kuwa wamefungwa na wengine hawajui ya kuwa wamefungwa, na ndani ya hao wafungwa waliofungwa na shetani wako wafungwa waliofungwa kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu ya dhambi walizozifanya. Wako wafungwa waliofungwa kwa kuonewa, hawajatenda dhambi, ambao tuliowekwa na shetani humo. Yuko mtu ambaye anaweza kachilia msamaha tukafunguliwa, hata kama tulifanya makosa. Mtu huyo anaposimama akisema moja, mbili, tatu, watu wote hao waliofungwa na shetani kuanzia leo ninataka wafunguliwe. Huwa lazima wewe, hata kama upo kwenye kifungo cha aina gani, mtu huyo akishatamka, akitamka ametamka, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akasimama ili apinge, isipokuwa yeye ndiye sauti ya mwisho. Akisema unatoka ndani ya gereza, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome kitabu cha Luka 4:18. Kitabu cha Luka 4:18. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Biblia inasema Luka 4:18. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ndiye ambaye anaweza akasimama na kukutoa kwenye vifungo ambavyo vimewekwa humo na shetani, na ndiyo maana anasema ametiwa mafuta na Bwana ili awahubiri masikini habari njema, na baada ya kuhubiri masikini habari njema, anawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, hata vipofu waliokuwa hawaoni wapate kuona tena, hata waliokuwa hawapo huru wapate kuwa huru tena. Na anasema Luka 4:19, anasema na kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika unapotoka gerezani. Oh, anakutangazia mwaka uliokubalika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.